Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wakati Sistinho anaongea nilikuwa na kunywa chai yangu hapa na Gian akanitumia message, humu kuna tangawizi, kwamba unaikosea hiyo, natakiwa na chapati pembeni. Lakini sasa alivyosema chapati nikakumbuka jambo hapo.
Mm.
Na mtu akasema bwana Azam kwa namna ambavyo wanafungwa, wachezaji wanaonekana hawajitumi, hawajitoi, inabidi siku moja waende wakasukume chapati kwanza ili wajue
Uchungu wa yale unavyotafutwa.
hela za kuwalipa zinatoka wapi. Sasa wanafeli wapi Juma? Kwa sababu Apere, okay, na heshimu kwa namna ambavyo amesajili msimu, actually imekuwa timu bora sana, wamechukua wachezaji bora.
Afrika Magharibi.
Kapteni wa Asante Kotoko yuko pale. Moja kati ya viungo bora kwenye ligi ya Ghana, Ibrahim yuko pale. Wamechukua wachezaji wengi sana wazuri na wako katika project hiyo ya kuweza kurudisha mpira wao. Lakini kwa tunavyoona Azam nao sio kinyonge, na pengine tuliamini huyu ni aina ya mpinzani wanayemudu. Kama kweli wanataka kutupa picha ya kwamba wao wako katika ukubwa wa kuelekea kiushindani, basi tuanze na Apere. Lakini wamechemka.
Na walikuja na slogan kwamba kodi wameshaipata, si ndio? Cha kwanza inawezekana experience ya mashindano inaweza ikawa ina hukumu Azam FC, kwa sababu si tu katika upande wa CAF Champions League, hata wakati wakiwa wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho bado walikuwa na struggle. Yanga wanaenda kucheza hatua ya pili dhidi ya timu kutoka Ethiopia, ambapo ukiangalia pia Azam msimu uliopita walikutana na timu kutoka Ethiopia wakashindwa kuweza kufuzu kwenye hatua ambayo inayofuata. Kwa hiyo naamini experience kwa upande wa klabu ya Azam FC inawezekana ikawa ina wagharimu kwa asilimia kubwa. Young Africans walikuwa na struggle zaidi kuingia kwenye michuano ya CAF Champions League, hasa kwenye upande wa hatua ya makundi. Imewagharimu zaidi ya miaka 25. Yanga ambayo ilikuwa ya Manji akampa tena kina Donald Ndombo Ngoma, Shaban Skala Kamusoko walikuwa na struggle kuelekea kwenye upande wa CAF Champions League.
Thaban Skara Kamuso.
Kwa hiyo inawezekana wapo kwenye hatua za ukuaji na hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu ndo misimu ya hivi karibuni na wenyewe washaanza kuitengeneza future kucheza michuano ya CAF Champions League. Kikubwa zaidi ambacho nachokiona ni kwamba ukomavu, lakini pia kama mwalimu pia inawezekana hana experience kubwa kwenye michuano ya CAF Champions League. Mechi ya kwanza ilitupa tu taswira kwamba kuona Apere watakuja na approach gani. Kuna namna ambavyo walikuwa wanacheza, wanatengeneza tempa ya mchezo kuwa sawa na kuwa juu, na baada ya Azam kuweza kupata goli tuliweza kuona kwamba approaching ya kule kwao itakuwa ni kwa namna gani, namna ambavyo walivyokuwa wamereact. Ilikuwa ni jukumu kwa upande wa kocha Yusuf Dabo kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kutengeneza pia matokeo mazuri akiwa ugenini. Una goli moja, kulikuwa kuna haja ya kuingiza viungo wengi kwa ajili ya kwenda kuzuia hilo goli moja. Cha kwanza ni kutengeneza mazingira mazuri kuhakikisha kwamba unaenda kwenda kuifungua timu na kujaribu pia walau kuongeza hata goli moja ndio urudi sasa kwenye shape ya kuweza kudefense. Goli moja mara nyingi inakuwa sio mtaji kama unapocheza kwenye mazingira ya ugenini. Kwa hiyo nadhani hicho kiliweza kuwa hukumu, lakini ubora pia wa wachezaji, ukiangalia mchezaji ambaye kutumainiwa ni Feisal Salum, kitu ambacho mimi naamini hakucheza vizuri kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili. Na huyu ndio mchezaji pekee ambaye Azam FC wanamtegemea zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini pia hata kwenye zile nafasi za kuweza kufunga. Kwa hiyo kukosa wachezaji wengi ambao ni bora kwenye upande wa kikosi chao nadhani ilienda kuwagharimu moja kwa moja. Na Apere ukiangalia msimu uliopita kwenye michuano ya Mapinduzi walienda kwenda kumfunga bingwa Young Africans goli 3. Hapo bado hawajaweza kusajili kwenda kuongeza wachezaji wao kwenye upande wa kikosi chao. Kwa hiyo naamini lilikuwa ni funzo, na Dabo pengine angeanza kuwachukulia Apere kuanzia kwenye michuano ya Kagame, angewastadi namna ambavyo wanavyocheza, angewachukulia pia kwenye mechi ya Simba Day kwa sababu alikuja hapa. Kwa hiyo alikuwa na uwanja mpana zaidi wa kuwajua naenda kukutana na mpinzani gani, na inabidi niandae silaha gani. Kwa hiyo naamini kutokuwa na wachezaji wengi wazoefu kwenye upande wa CAF Champions League imeenda.